Hongera mtazamaji wangu wa KSTV kwa kuwa mtazamaji mzuri na mfuatiliaji mzuri wa KSTV, ibada zetu na kila kitu ambacho ninakuwekea hapa. Siku ya leo nimekuletea ibada yetu nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, ambapo ni ibada ya kusherehekea sherehe za Christmas hapa katika kanisa la Sinai Missions International, ambapo ni tawi linaitwa Sinai Pentecostal Center. Sherehe za Christmas, mtumishi wa Mungu Askofu Edward Amos Kalinga siku ya leo anaweza kudadavua vizuri kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, alizaliwa na alikuja hapa duniani kwa lengo moja tu, kuokoa ulimwengu. Ulimwengu ni mimi na wewe unayenisikiliza hapo na unayetazama video hii. Nikueleze tu kwamba watu wote wanaoadhimisha siku ya leo kuzaliwa kwa Yesu Kristo, theolojia haielezei ni siku gani, theolojia haijaelezea au haijaweka bayana, bali hii siku imewekwa tu na watu ili tu waweze kuadhimisha na iweze kuwekwa kumbukumbu. Sisi ambao ni warohoni au ni Wapentekoste tumeweza kumwadhimisha siku hii au kuadhimisha siku ya kuzaliwa mioyoni mwetu. Pale tu tulipookoka, basi ndipo hapo Yesu alipozaliwa ndani ya mioyo yetu, na hivyo ungana na walioiweka siku hii kuweza kumwadhimisha Yesu wetu ambaye tumeweza kumpokea au tuliweza kumpokea, aliweza kuzaliwa kwenye mioyo yetu na tukaokoka. Basi tukaona kwa sababu wameweka siku hii vizuri, tuweze kumwadhimisha vizuri na tuweze kusherehekea. Na ndipo sasa tumekusanyika wote katika kanisa hili la Sinai Missions International, tawi hili hapa Sinai Pentecostal Center, kwa ajili ya kuweza kusherehekea na kujifunza maneno ya Mungu ambayo yataweza kuzaa mambo mapya, yaani huduma, karama na kukua viwango na kupokea yale ambayo Mungu ametuandalia mwaka 2021. Christmas hii ni Christmas nzuri kabisa kwetu kwa sababu yapo mambo ambayo Mungu ametuandalia mwaka 2021. Na wewe ambaye unanitazama hapo na unatazama video hii na maelezo haya ninayokutolea hapo, mimi mwandishi Samson Simon, basi karibu sana tuweze kujumuika pamoja katika ibada zetu. Ibada zitaendelea hapa. Karibu sana siku ya mkesha wa kuamkia Christmas. Mungu ataenda kuzungumza na wewe. Hapa ni kuachie tu mtumishi wa Mungu Bishop Edward Amos Kalinga anaenda kuelezea ni nini ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya kukupatia mwaka mpya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa KST TV.
Amen.
Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo imenibidi niseme neno kwa ajili ya sikukuu hii na mwaka mpya kwako wewe ambaye unanitazama na kwako wewe unanisikiliza, kwamba Mungu ametupendelea katika kufikia mwaka huu na kumaliza na kwenda mwaka mpya, mwaka 2021. Ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa kabisa kwamba kila unapokuwa unamaliza mwaka na unakwenda mwaka mwingine, lazima uwe na jambo la kujihoji mwenyewe kwanza. Na unapokuwa unajihoji katika jambo lako la kimsingi kabisa, kiroho na kimwili. Kiroho ni namna gani umeweza kutumika katika kazi ya Mungu, na kimwili ni namna gani ambavyo umeweza kutimiza ile mipango yako au katika kusudi lako la mwaka. Na sasa ninataka nizungumze jambo moja la kumtumikia Mungu. Jambo moja la kumtumikia Mungu katika mwaka wa 2021 ni jambo ambalo Bwana, nilipokuwa na tafakari namna gani tunaweza kuanza mwaka huo wa 2021, Bwana kanielekeza kwamba kumbuka, katika kila jambo linapoanza linaanzia na namba moja. Na kwa sababu hiyo basi, kwa nini unakwenda kuanzia na namba 21? Maana 2021 tayari kuna namba ile inakwenda kusema moja. Sasa pale Bwana akaniambia kwamba kuna kitu cha mtu pale, na katika namna ya kuendea ule mwaka kwa mtu ambaye atakwenda kufikia mwaka 2021, basi kuna jambo ambalo mtu ambaye ni mcha Mungu na mtu ambaye kweli ameomba mbele za Mungu na siku nyingi amekuwa akiomba mbele za Mungu na amekiomba mbele za Mungu. Sasa muujiza wa kwanza unakwenda kukutokea. Muujiza wa kwanza unakwenda kukutokea kwa sababu Mungu amesikia maombi yako, na Mungu amesikia maombi yako kama alivyosikia kwa Kornelio. Kwa sababu ukisoma Kornelio ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na ukisoma kuanzia ile mistari ya 40. Kwa hiyo utakwenda kuona kwamba Petro alipokuwa amekwenda kwa Kornelio, ni mtu ambaye ni mataifa, lakini alikwenda kupata kibali cha Mungu kwa sababu maombi ya Kornelio yalimgusa Mungu ikulu yake, yaani katika kiti chake cha enzi. Sasa wewe umeomba sana, ni zaidi ya Kornelio ikiwezekana, au ni mojawapo kama Kornelio ikiwezekana, kwa sababu maombi yako yamemgusa Mungu, yamegusa madhabahu ya mbinguni, na Mungu anasema sitatulia kwa mwanangu, wala sitanyamaza kwa mwanangu. Na ndio maana mwaka 2021 ulikuwa ni kwa ajili ya majira yako na nyakati za kwa ajili yako na mwaka kwa ajili yako. Sasa nikupe hongera wewe mtumishi wa Mungu, na ukapige simu kwa kunijulisha hili, kwa maana mimi nakuambia kwa neno la unabii kwamba unakwenda kufanikiwa yale yote uliyomuomba Mungu, na unakwenda kufanikiwa yale yote uliyokwenda kupiga kelele kwamba Mungu akukumbuke. Sasa muujiza wa kwanza, na bado tutaendelea wa pili, na bado tutaendelea wa tatu, mpaka muujiza yako uliyoomba itakwenda kutimia. Haleluya! Mungu akubariki sana. Na ninatamka sasa kanisa la Kristo, kanisa la Mungu, kwamba tunapokwenda tunakwenda kuadhimisha mwaka mpya kushangilia, basi tujue kwamba tumepatana na Mungu vilivyo. Tumepatana na Mungu katika neno hili, kwamba Mungu asituangalie sisi tena kama maadui, bali atuangalie kama sisi marafiki, tena wapendwa wapendwao na Mungu. Sisi tumefanyika kuwa watoto wake, si watoto wake tu, tumefanyika kuwa wana wake. Kama tumezaliwa na Yesu, Yesu aliye mwana wake, basi sisi tunakuwa ni wana kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo aliye mwana wa pekee wa Mungu. Na kualika katika ibada tarehe 1, tuko hapa kwa kushuhudia kila mtu ambavyo ameweza kusimama na Mungu kwa mwaka 2020 na kwenda 2021, kutangaza sifa za Bwana Mungu aliyokutendea, Mungu aliyokufanyia. Naam, tutakuwepo hapa katika ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukitiririka katika kushuhudia na katika kumtolea Mungu sadaka na kukaribisha wewe. Si mbali, ni hapa kanisa la Sinai Missions International, tawi la Sinai Pentecostal Center hapa Temboni, barabara ya kwenda Saranga. Ukifika Temboni basi utatukuta hapa, au kanisa limejaa tele, na nakukaribisha. Simu yangu kama unaweza ukanipigia 0767 91 9056. Hiyo ni Voda. Airtel 0692 429336. Kwa hiyo nitafute, kuna jambo ambalo Bwana anaweza kukushirikisha kupitia mimi mtumishi wake, kwa maana kuna mengi ambayo Bwana anataka kuwatendea watumishi wake na wenye haki katika hili. Kwa jina la Yesu Kristo ninakualika tena kwa bila kukosa, fika mahali hapa tarehe hiyo 1. Tunaanza ibada saa asubuhi saa 2, tunafika saa 12 jioni. Chakula kitakuwepo hapa hapa, hakuna kwenda nyumbani. Karibu, karibu, karibu. Bwana kubariki. Shalom, shalom.
Labda kama humuombi Mungu utakaa hivyo hivyo. Kama huna lile ambalo umepiga kelele kwa Mungu kweli, sasa niseme nini? Niseme, yani nikusaidieje? Sijui. Kuna maana patakaa kimya, maana hujajitabiria mwenyewe.
Kama umeingia kwangu Bwana, kwa nini mambo haya yako hivi? Kwa nini jambo hili liko hivi? Kwa nini kitu hiki kiko hivi? Bwana, naomba unifundishe. Usiponifundisha Mungu, nani atanifundisha? Ndio malalamiko na maombi yako na maneno yako na unabii wako kwa ajili yako. Lakini kama umekaa tu kama walevi, kama wazinzi, kama wachawi, kama waabudu sanamu, hutaona unabii wako haupo. Bwana, katika masomo yangu Baba nifaulu, nifanikiwe kama wengine waliowahi kufanikiwa duniani, wakawa wasomi, wakawa wafanyakazi.
Serikalini na Mungu wakakutumikia kwa viwango, kwa sababu ni wasomi. Nataka Mungu unisababishe mimi niwe msomi nikakutumikie. Safi, anza. Unaanza kupasua, unaanza kupasua, unakwenda, unaanza kuperform yote yaliyokuwa yanashindikana, unakuta yanaenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo Mungu akiangalia, unaomba usome, alafu anaangalia mbele, anamwona girlfriend, anamwona boyfriend, anasema no, sitaki ufike huko, nataka uwe failure, lakini kwenye mambo yangu nataka upate kibali. Maana nakuona kule alama nyekundu, uliokoka. Mtu asipokuwa na boyfriend chuoni, sekondari, hana boyfriend, wanasema huyu sio msomi, huyu hana girlfriend, anasema huyu hana maana. Not God. Nasema tena, sio Mungu. Mungu ninayefahamu huyu, huyu ninayefahamu. Chuma hajakuonyesha jeuri yake, ndiyo maana na kuonya mapema. Huyu ndio mwanzo. Anaweza kabadilisha kitu chochote kikawa mwanzo au kikawa mwisho. Usicheze, usicheze. Oh, haleluya. Zaliwa upya, badilika, geuka. Mungu sio kumchezea. Mungu sio kumchezea. Anasema tena, acha kumchezea Mungu. Kanisa, Yesu anatupenda, aliacha utukufu wake, uwezo wake, uungu wake mbinguni, akashuka, akazaliwa, akakaa kwetu. Leo wewe unamchezea. Leo kutenda dhambi, yani hutishiki lolote, yani huogopi chochote, unasema hakuna lolote, nani atanitisha? Na uongo hapa, tunapendezana, tunapendezeshana kwa uongo hapa, lakini sio Mungu, sio Mungu. Nakwambia, shika adabu kwa Mungu. Usiposhika adabu kwa Mungu, ipo siku, ipo siku utakumbuka mahubiri haya, wala hayatajirudia. Utayakumbuka kwamba yangeendelea, labda ningepona hapa nilipo, lakini itakuwa bahati mbaya kwako, na bahati haiji mara mbili. Ikija ukizembea, ikiondoka, itakapokuja nyingine itakuwa ni ya kulingana lingana tu, lakini haitakuwa original kama pale ambapo ulikuwa umeisikia alafu ukashupaza shingo yake. Maana Biblia inasema atakayeshupaza shingo yake naye atavunjika. Na ukishavunjika, hata wangesema neno la wokovu, hata wangesema neno la kubadilika, kwako wewe itakuwa ni mbuzi kumpigia ngoma acheze. Piga ngoma, mnajuaga kufundisha vitu, ng'ombe ni mifugo, wafundishe kucheza ukipiga ngoma. Haleluya! Haipo. Kwa neno la Mungu ni zaidi ya sisi. Kama haiwezekani kitu kama hicho, kwa Mungu ni zaidi. Ukimfanya Mungu tu kama ni kitu cha kawaida. Naomba nihame hapo. Azidi kupoteza haki yake, kutaka kuvutwa baadaye kidogo na Freemason au na roho ya Freemason, atakwenda tu, maana ataona hapa nanitesa, maana kunisema sema, maana kunitukana tukana, maana ngoja ngoja niwache. Akiondoka hasalimiki. Lakini siri zao mpaka anakuja madhabahuni ametoka kulala na mwanamke, ndio unawataka. Nikuja hapa ndio pepo lake linafanya kazi kweli kweli. Upako umeshuka, upako hapa umeshuka, upako umeshuka wapi? Pepo. Asipofanya hiyo hapa ataongea, unalala usingizi.
Akitoka huko hakuna mwenye usingizi, kila mmoja anatamani aje hata mshike. Sema amina. Sasa sikilizeni neno la Mungu. Amesema kwamba tunawachukia wale wachungaji wanatutesa, nasi tumewapiga watu wao, hawasikii, hawawezi wakaweza kuwaamini, kufanya nini? Kuwasikia, na hawawezi wakawaheshimu, wataendelea kuwasumbua hata hao walio nao. Ndio maana ninasumbuliwa. Oh. Ndio maana nateseka, naomba na waombea watu na wataja majina, ndio ninageuka kuwa pepo. Kumbe wana nikasema Yesu asante, unalo la kufanya mwakani. Ndio maana ninapata nguvu sasa. Haleluya. Ninapata nguvu sasa kwa mtu mmoja atakayetubu, muujiza wake namba moja unakuja mwakani. Sema amina. Muujiza wako na unakuja, unateremka, kwa sababu Mungu ambaye Mungu kama miungu ile ya watu wa ulimwengu, ili mpate kuwa watu sahihi, mpate kuwa vijana sahihi, mpate kuwa wanaume sahihi, mpate kuwa mabinti sahihi, mpate kuwa kina mama sahihi, mpate kuwa kanisa sahihi. Anasema wanatusumbua sana. Yaani wakianza kuomba tunapigika. Fanya tunawaingilia hao hao ambao ndio tunawapiga, wanasambaratika. Hao ndio wachungaji wanatutesa, utawaona ishara yao, hawana watu kwenye makanisa yao. Sijui kama mtu anapata message.